أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات وبعفوه تغفر الذنوب والسيئات وبكرمه تقبل العطايا والقربات وبلطفه تستر العيوب والزلات. خلق فسوى، قدر فهدى، أخرج المرعى، أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. وأسأل الله المزيد من صلواته وسلامه على رسولنا محمد. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad, ndugu zangu, tuna wajibu mkubwa wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali, neema ya uhai. Na ukitaka kuona umuhimu wa neema ya uhai, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza tuwe na culture na utamaduni wa kwenda kuwatembelea ndugu zetu ambao wako chini ya tani 10 za mchanga. Ukiingia katika geti la Mwinyimkuu kipindi hiki cha magharibi, ukaona watu ambao walikuwa na vyeo vyao duniani, walikuwa na mali zao duniani, walikuwa na umaarufu, walikuwa na familia, lakini wote kimya, usikie hata sauti ya kiumbe mmoja juu ya mgongo wa ardhi. Ukiwaona wale walivyolala pale, miaka nenda miaka rudi, utatambua thamani ya uhai. Lakini neema ya afya, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutaka ili kutambua thamani ya afya tuliokuwa nayo, tukatembee katika mahospitali, twende Mloganzila, twende Muhimbili, twende Amana, twende Mwananyamala, tukaone wagonjwa mbalimbali jinsi wanavyopigania maisha yao. Ukienda Muhimbili ukamuona mgonjwa ambaye ini limefikia steji ya mwisho kabisa, na watu wenye maradhi ya ini, maini yanapokuwa yamefeli, steji inapozidi kusogea, macho yale yanabadilika hadi rangi, mtu anakuwa na macho ya njano. Ukishaona macho ya njano, basi unafahamu kuwa huyu mgonjwa huyu hana anachokisubiri isipokuwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akatutaka, jamani, mkitaka kuona thamani ya afya mliyokuwa nayo, nendeni mahospitalini, kawatembeleeni wagonjwa. Lakini neema ya amani, na sote tumekuwa mashahidi, tumeonja athari ya siku chache ambapo amani ilitoweka. Wote tunakumbuka yaliyotokea tarehe 29 Oktoba. Watu tuliathirika amani ilipokuwa imetoweka, na ninaamini kwa kilichotokea tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi kisije kikatokea tena, kwa jaha na baraka ya Mtume Muhammad Salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndugu zangu Waislamu, tunaelekea katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliupokea kwa namna ya kipekee. Hawakuwa wakiupokea mwezi wa Ramadhani kama wanavyoipokea miezi mingine. La hasha wakalla, hapana. Ramadhani ilikuwa ikipokelewa kwa aina yake. Ndiyo maana tukiangalia katika athari tunakuta masahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kanu yad'una rabbahum sittata ashhurin liyuballighahum Ramadan, walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kipindi cha miezi 6 awafikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Miezi 6 wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Mwenyezi Mungu tufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Haya maombi ya wema waliotangulia yanaashiria, kama yakiashiria basi yanaashiria utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Yahya ibn Abi Kathir yeye alikuwa na dua yake anaomba akisema, dua hii kaipokea kutoka kwa wema waliotangulia, wakiomba kwa kusema Allahumma sallimna ila Ramadhana, Mwenyezi Mungu tuchukue tukabidhi kwa Ramadhani. Mwenyezi Mungu tuchukue tukabidhi tupeleke kwenye Ramadhani. Wasallim lana Ramadhana, na utukabidhishe sisi Ramadhani. Watasallamuhu minna mutaqabbala, na Allah subhanahu wa ta'ala uipokee Ramadhani kutoka kwetu hali ya kuwa yale yote tuliyoyafanya umeyakubali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wema waliotangulia kutokana na utukufu wa mwezi wa Ramadhani walikuwa wakimuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala an yuballighahum Ramadhan. Umar ibn al-Khattab alikuwa na dua yake akipenda sana kuiomba katika maandalizi ya kuelekea mwezi wa Ramadhani, akisema maneno haya: Allahumma zidna wala tanqusna, Allahumma zidna wala tanqusna, Mwenyezi Mungu tuzidishe wala usitupunguze. Mwenyezi Mungu tuongezee umri tuweze kufika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Allahumma zidna wala tanqusna wa a'tina wala tahrimna, Mwenyezi Mungu utupe usitunyime ya Rabbi. Lakini wa akrimna wala tuhinna, Mwenyezi Mungu tuheshimishe usitudhalilishe. Allahumma athir alaina wala tu'thir alaina, Allahumma athir, Mwenyezi Mungu tutangulize. Mpaka mwisho wa dua hii ambayo Umar ibn al-Khattabi ambayo alikuwa akipenda sana kuiomba. Hayakuwa maombi haya kwa sura tofauti isipokuwa ni kutokamana na ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, ukitaka kujua kuwa mwezi wa Ramadhani umekusanya mambo matukufu na unaweza kupata jambo moja tu ndani ya mwezi wa Ramadhani, jambo lile likafuta historia yako mbaya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo lile likakupandisha daraja kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitakupeni mfano. Talha ibn Ubaidillah, sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasimulia kwa kusema, siku moja nililala nikaota njozi. Njozi niliyoiota Ilikuwa imeniweka mimi nipo karibu na mlango wa pepo. Mlango wa pepo ule pale, mimi niko hapa jirani na mlango wa pepo. Mara nikawaona watu wawili aslama, walislim pamoja mbele ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mmoja wao alikuwa ni mwenye kujituma katika ibada, kana mujtahidan mushammiran, alikuwa ni mwenye kujituma katika ibada, qiyamu laili yeye, saumu za sunna yeye, sadaka yeye, lakini mwingine hakuwa ni mwenye kujituma kama mwenzake. Huyu ambaye aliyekuwa mwenye kujituma akatoka kwenda katika jihadi, akafa shahidan, akafa shahidi katika jihadi. Na huyu mwingine hakufa shahidi, amekufa kitandani. Lakini kinachonishangaza, wakati nipo karibu na mlango wa pepo na wale watu wawili walioslimu pamoja wako karibu na mlango wa pepo, fakharaja kharijun min aljanna, nikaona malaika anatoka peponi anamwita huyu ambaye amekufa baada ya mwenzake ambaye amekufa aliyakuwa shahidi. Yule malaika akamwita yule ambaye hakufa shahidi, akamwambia we, twende peponi, tuingie wote peponi. Akaingia naye peponi. Baada ya muda akatoka tena yule malaika, akaja akamwita yule ambaye aliyokufa shahidi vitani, akamwambia we bwana mkubwa, zamu yako, tuingie wote peponi. Akaingia naye peponi. Baada ya kitambo kupita, yule malaika akatoka akaniambia mimi, anamwambia huyu sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia subiri, lam yaani laka ba'd, muda wako wa kuingia peponi haujafika. Sallallahu ala Habib Muhammad. Yule aliyekuwa sio mwenye kujituma, kwa maana sio mwenye kutoka katika uwanja wa mapambano na hakufa shahidi, amekuwa wa kwanza kuingia peponi. Yule aliyekufa aliyekuwa ni shahidi amekuwa wa pili au wa mwisho kuingia peponi. Fataajaba, akashangazwa sana Talha ibn Ubaidillah, sema imekuwaje huyu mata shahidan na huyu ameishi baada ya huyu aliyekufa shahidi kwa mwaka mmoja na hakuwa mwenye kujituma kama huyu aliyekufa shahidi, mbona mambo yanaenda vice versa? Akawa analizungumza lile mbele ya marafiki zake katika masahaba, wakashangaa, wakachukua ile simulizi wakaipeleka kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume akauliza, huyu ambaye hakuwa ni mushamiran, mwenye kujituma, aliishi kwa muda gani? Wakamwambia, ya Rasulullah, huyu aliishi baada ya kifo cha mwenzake shahidi, aliishi kwa muda wa mwaka mzima. Wasalla, Mtume anauliza, alikuwa anasali? Wakamwambia naam, kana yusalli, alikuwa akisali. Wasam, na kipindi cha mwaka mzima alifunga. Wakamwambia ya Rasulullah, naam, sam, alifunga. Wa adraka Ramadhana, Mtume anauliza, je, katika kipindi cha huo mwaka wote alipata bahati ya kuudiriki mwezi wa Ramadhani? Masahaba wakamwambia ya Rasulullah, adraka Ramadhana, huyu alidiriki mwezi wa Ramadhani. Msikilizeni Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume akazungumza maneno haya akasema, fama bainahuma abadu mimma baina as-samai wal ard, daraja kati ya huyu aliyeishi mwaka mmoja na akaudiriki mwezi wa Ramadhani na daraja ya yule aliyekufa kabla yake kwa mwaka na akawa amekufa shahidi, tofauti ya daraja zao ni ma baina samai wal ard, ni kati ya mbingu na ardhi. Kilichomfanya huyu apande daraja ni kwamba aliudiriki mwezi wa nini? Mwezi wa Ramadhani.
Na ndio maana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wanaomba Allahumma ballighna Ramadhan, Mwenyezi Mungu tufikishe katika mwezi wa Ramadhan. Umar ibn al-Khattab yeye alikuwa na maneno yake akisema, akiona Ramadhani hiyo inaingia, anaukaribisha mwezi wa Ramadhani kwa kusema marhaban bimutahhirina min adh-dhunub, marhaban bimutahhirina min adh-dhunub, karibu karibu ewe kifutio chetu cha madhambi, karibu karibu. Hadha Umar ibn al-Khattab yurahibu bishahri Ramadhan al-mubarak, anaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Haya waliokuwa wanayafanya masahaba yanaonyesha sharafu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alikuwa unapokaribia mwezi wa Ramadhani alikuwa akianza kutoa bishara, kana yubashiru ashabahu biqudumi Ramadhan, alikuwa anawabashiria masahaba zake kuhusiana na kujongea kuingia kwa mwezi wa Ramadhan. Akawa anawaambia atakum Ramadhan, masahaba zangu, tena anawakusanya, anawaambia jikusanyeni msikitini. Wakishakusanyika anawafuata, anawaambia atakum Ramadhan, umekujieni mwezi wa Ramadhan. Huo mwezi wa Ramadhani huo shahrun mubarak, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenye baraka. Shahrun mubarak, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenye baraka. Na shahrun mubarak katika lugha ya Kiarabu ina maana mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anasema shahrun mubarak, ina maana ya taqrirul haqaiq, kwa maana mwezi wa Ramadhani ni baraka. Kila kilichopo ndani ya Ramadhani ni baraka. Hii tafsiri ya kwanza. Lakini shahrun mubarak, Ramadhani ni mwezi wenye baraka. Hadha duaun an yaj'ala Allahu shahra Ramadhana mubarakan, ina maana ya kuwa hii ni dua Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala Ramadhana mubarakan, aufanye mwezi wa Ramadhani kuwa ni mwezi wenye nini? Wenye baraka. Na baraka maana yake nini? Baraka maana yake ni alkhairul kathir, ni khairi nyingi, sio mujarrad alkhair, sio khairi tu ya kawaida. Ukisikia kitu baraka maana yake khairi ni nyingi. Waja'alani mubarakan, na Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia kuwa mimi ni baraka, aina fa'an, kwamba mimi ni mwenye manufaa. Isa ibn Maryam, waja'alani mubarakan, Mwenyezi Mungu amenifanya mimi kuwa ni mbarikiwa, maana yake popote nilipo mimi ni mwenye kunufaisha. Kwa nini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenye baraka? Kwa nini? Ni kwa sababu Ramadhani ni mwezi ambao umetusogezea njia nyepesi za kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kitu bora kama kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala? Sote swala tunasali, tunafunga, yote Mwenyezi Mungu afanye nini? Atupokee, atusamehe, atukutanishe na rehema zake. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenye baraka kwa sababu shahru Ramadhana shahrul maghfira, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa msamaha. Mtu yoyote ambaye anataka msamaha kirahisi, basi ajipange vizuri kunufaika na mwezi wa Ramadhani. Na kwa nini msamaha umekuwa mwepesi ndani ya mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu vile vishawishi vyote vinavyomfanya mtu asipate msamaha ndani ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amevizuia. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema atakum Ramadhana shahrun mubarak, umekujieni mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye baraka. Mbele akasemaje? Tufattahu fihi abwabu samaa. Ndani ya mwezi wa Ramadhani Milango ya mbingu yote inafunguliwa. Watughallaqu fihi abwabul jahim, na milango ya moto yote inafungwa. Watughallu fihi maradatu shayatin, na yale mashaitani yale yote yanafungwa minyororo. Lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani anao usiku khairun min alfi shahr, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000, miaka 84 takriban. Man hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa khairi za mwezi wa Ramadhani, khairi za Lailatul Qadri, faqad hurim, huyu amekosa khairi nyingi sana. Wala yuhramu khairaha illa mahrumun, na hanyimwi khairi za Lailatul Qadri, khairi za mwezi wa Ramadhani, isipokuwa huyu ni mtu ambaye atakuwa amewekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa msamaha. Miongoni mwa baraka, msamaha unapatikana kirahisi. Ndiyo maana ukimwangalia Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, wakati anapanda ngazi katika mimbari yake, riwaya zinasema wakati anapanda ngazi ya kwanza, masahaba walimsikia akisema amin. Ngazi ya pili amin, ngazi ya tatu amin. Baada ya kumaliza, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, tumekusikia ukiitikia amin wakati unapanda ngazi ya kwanza, amin unapanda ngazi ya pili, amin unapanda ngazi ya tatu, amin hizi zina nini? Mtume akawaambia, i'taradhani Jibril, wakati napanda ngazi ya kwanza aliingia katikati Jibril, akazungumza maneno haya, amepata hasara mtu ambaye adraka Ramadhana falam yughfar la, ataudiriki mwezi wa Ramadhani, ameuingia mwezi wa Ramadhani alafu asipate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu amepata hasara kubwa ambayo haina mfano. Kwa hiyo Ramadhanu shahrun mubarak, Ramadhani ni mwezi wenye baraka kwa sababu Ramadhan shahrul maghfira, Ramadhani ni mwezi wa msamaha. Lakini kwa nini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenye baraka? Ni shahru mudhaafati alhasanati, ni mwezi ambao yale mema unayoyafanya, ukifanya jema unalipwa mara ngapi? Mara 10, si ndivyo? Lakini sio katika Ramadhani. Ramadhani ukifanya jambo jema linakuwa maradufu kweli kweli. Hata sadaka bora ni ile ambayo mtu anaitoa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mtume aliulizwa sadaka bora ni ipi? Akasema as-sadaqatu fi Ramadhan. Sadaka bora ni ile sadaka ambayo mtu anaitoa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Alipoulizwa kuhusiana na hija, alisema kuhusiana na umra. Alipoulizwa kuhusiana na umra, akasema afdalul umra, umra bora ni umra ndani ya mwezi wa Ramadhani. Atakayeenda kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani, huyo ni sawasawa amehiji na mimi. Umra ya mwezi wa Ramadhani ni sawasawa na kuhiji pamoja na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa nini umra imekuwa na thamani hii? Umra hii imekuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini Ramadhani ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha ndani yake Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Sawa sawa. Na Qur'an ni kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, wa Ramadhan shahrun mubarakun lianna alqur'ana mubarakun, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Ndani ya mwezi wa Ramadhani ndipo kiliposhushwa kitabu chenye baraka, na kitabu chenyewe ni nini? Ni Qur'an. Ndio maana masahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi wakasema, tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumekwisha fahamu ubora Wa mwezi wa Ramadhani. Ni namna gani tunaupokea mwezi wa Ramadhani? Jambo la kwanza, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumebakisha siku ngapi tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani? Siku ngapi? 2 kwa 3 eh? Tutakuja kwenye ikhtilafu al-matalib. Tutakuja kwenye ikhtilafu al-matalib, kupishana kwa miandamo. 2 au 3. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sekunde anaweza kubadilisha matokeo. Ndani ya sekunde anaweza kuhitimisha hatima ya mtu duniani. Na ndiyo maana mmoja wa wasemaji akazungumza maneno mazuri sana, akasema ma baina ghamdati aini wa intibahiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Kufumba na kufumbua, Mwenyezi Mungu anaweza akabadilisha hali moja kwenda katika hali nyingine. Mwenyezi Mungu anaweza akabadilisha uhai wako ukawa nini? Umauti. Ili analiweza kabisa. Mwenyezi Mungu anaweza akabadilisha afya uliyokuwa nayo ukawa una maradhi yamekuegama, huwezi kufanya lolote, umekaa tu ndani. Ma baina ghamdati aini wa intibahiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Na ndio maana tunatakiwa tumuombe Allah hata kama imebakia siku moja kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, wewe sema Allahumma ballighna Ramadhana, sema Allahumma sallimna ila Ramadhana. Mwenyezi Mungu tufikishe katika mwezi wa, hata kama yamebakia masaa matatu, hii dua usiiache, kwa sababu Mwenyezi Mungu wakati wowote anabadilisha nini? Anabadilisha hali. Kwa hiyo tufanye kama walivyofanya maswahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuelekea mwezi wa Ramadhani, tuanze kusafisha matendo yetu. Na hatua ya kwanza ya kusafisha matendo yetu ni at-taubatu sadiqa. At-taubatu sadiqa, kuleta toba ya kweli. Tubu ila Allahi taubatan nasuha. Jamani, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba ya kweli. Na toba ya kweli sio mujarradil kalam, sio kitendo tu cha mtu kuleta maneno tu astaghfirullah astaghfirullah. Hapana, kuna istighfari na toba, ni vitu viwili tofauti. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum. Istighfar. Lakini kuna tauba, na tauba ina masharti yake matatu kwa manne, matatu kwa manne. Sharti la kwanza ufanye nini? Ufanye nini? Eh? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tunaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, tunatakiwa tuanze na toba. Wewe unaenda katika mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an, unaenda ndani ya mwezi wenye baraka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakum Ramadhan, umekujieni mwezi wa Ramadhan, shahru baraka, katika riwaya nyingine mwezi wa baraka. Allah subhanahu wa ta'ala anakufunikeni na rehema zake ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fayanzur ila tanafusikum fihi, Mwenyezi Mungu anaangalia mnavyoshindana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fashaqiyu, mtu muovu ni yule ambaye atanyimwa kheri za Ramadhani kama ilivyokuja katika riwaya. Fayanzuru Allahu ila tanafusikum fihi, Mwenyezi Mungu anaangalia mnavyojituma ndani ya mwezi wa Ramadhani, mnavyoshindana ndani ya mwezi wa Ramadhani, mnavyosoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, mnavyoshindana kufuturisha watu ndani ya mwezi wa Ramadhani, mnavyoshindana katika ukarimu. Fayandhuru Allah, Mwenyezi Mungu anatazama ila tanafusikum, mashindano yenu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Unaingiaje katika mwezi huu aliyakuwa una takataka za madhambi? Unaingiaje ndani ya mwezi huu? Unaenda ndani ya mwezi una haki za watu ambazo unatakiwa kuzirejesha, hujazirejesha. Unaingiaje ndani ya Ramadhani?
Unaingia na haki za watu ndani ya Ramadhani, unaingia ndani ya Ramadhani na makosa chungu mzima, zina, uongo. Unaingiaje hivyo ndani ya Ramadhani? Lazima uingie ndani ya Ramadhani ukiwa msafi, uingie ndani ya Ramadhani ukiwa unameremeta, unapendeza, uso wako unatoa nuru ya kupata toba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo lazima uumie, moyo wako utokote. Ya Rabbi, ya Rabbi, naumia ya Rabbi, ya Rabbi, najutia ya Rabbi yale makosa niliyoyafanya ya Rabbi, nakusudia kutorejea tena katika yale makosa niliyoyafanya. Na Al-Imamu Al-Ghazali alayhi rahmatullah anasema asiyepata adhabu ya kuungua kwa moyo wake duniani kutokana na madhambi yake mengi aliyoyafanya duniani, basi hawezi kupona na moto wa Jahannam. Lazima akaunguzwe na moto wa Jahannam, kwa sababu moyo wake haujaungua kwa kuumia kutokana na madhambi aliyoyafanya duniani. Kwa hatua ya kwanza lazima moyo wako ufanye nini? Uumie, an yahtarika qalbuk, usagike sagike moyo wako kwa maumivu. Ya Rabbi, niliyoyafanya nisamehe, na kuahidi sitorejea tena katika makosa niliyoyafanya. Baada ya hapo unaingia katika mwezi wa Ramadhani. Pale sasa unapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, unaingia hali ya kuwa msafi, una nashati ya kufanya mambo ya kheri. Siku moja Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah, kuna mtu alienda kumshtakia, akamwambia Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri, bwana, mimi nimekuwa mzito katika ibada, nimekuwa mzito katika qiyamul laili, nifanye nini? Changamoto nini? Al-Hasan Al-Basri akamwambia, qayyadatka dhunubuka, madhambi yako uliokuwa unayafanya ndio yanayokufanya wewe uwe mzito katika ibada, yale madhambi yako yale. Kwa hiyo tunaingiaje sasa katika Ramadhani na madhambi? Lazima tuingie ndani ya Ramadhani tukiwa wasafi. Kwa hiyo jambo la pili baada ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa baraka, jambo la pili ni kumwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuwaomba msamaha wale ambao kwa namna moja ama nyingine tumewakosea katika maisha yetu. Ndugu zangu, wallahi katika jumla ya mambo ambayo yanafanya ibada zisikubaliwe ni mtu kuwa katika nongwa au na ugomvi na mwenzake. Hili lazima tuliweke wazi. Ukiwa na nongwa, ukiwa upo katika ugomvi, ikiwa upo katika bifu na ndugu yako Muislamu, wallahi ibada zako hazivuki, hazipandi hata kwenye feni pale. Tuwe wazi kabisa, tuwe wazi bila kupepesa macho. Mtume Muhammad anatuambia thalathatun la tartafi'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra, watu wa aina tatu, watu wa aina tatu, la tartafi'u salatuhum, swala wanazoziswali misikitini, la tartafi'u salatuhum, maombi wanaoyafanya, la tartafi'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra, maombi yao, swala zao hazivuki juu ya kichwa chao hata kwa shibri moja, haziendi juu, haziendi mbinguni. Mtu wa kwanza, rajulun amma qauman wa hum lahu karihun, ni mtu ambaye anawaongoza watu hali ya kuwa wale anaowaongoza wanamchukia. Mtu wa kwanza. Mtu wa pili, wa mraatun batat wa zawjuha sakhit anha sakhit, na mwanamke atakayelala hali ya kuwa mume wake amemkasirikia, haijalishi kamkasirikia, kamnyima unyumba au kamjibu jibu baya, lakini mume wake amelala hali ya kuwa kamkasirikia, huyu mwanamke huyu swala zake na maombi yake hayapandi juu ya kichwa chake hata kwa shibri moja. Mtu wa tatu, warajulani mutashahinani, na watu wawili ambao wapo katika bifu lisiloisha. Watu wangapi ambao wapo katika bifu lisiloisha? Kuna mtu mmoja nilimsikia anasema, anamwambia mwenzake, wallahi mimi mtu fulani kwa namna alivyonifanyia, wallahi mimi akiingia peponi natoka. Yani akiingia peponi yule mwenzake anafanya nini?
Anatoka. Haya ni maskhara kumtania nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na bifu na ndugu yako Muislamu, ukiwa hausemeshani na ndugu yako Muislamu, ni vizuri ukamalizana naye kabla ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Na hii ni katika jumla ya maandalizi ya kujiandaa na mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Hilo jambo la ngapi? La pili. Jambo la tatu, kujifunza elimu ya Ramadhani kabla ya Ramadhani. Na hapa ndo kwenye mtihani. Watu hivi sasa wengi wetu tunafunga kimazoea. Wengi wetu tunafunga unamkuta mtu, nimeshawahi kuulizwa msikiti mmoja wakati nimeenda kutoa darsa ya Ramadhani, ilikuwa ya Minhaju Talibin. Mtu ananiuliza, Sheikh Singa, hivi kohozi linafungulisha? Kohozi linafungulisha? Ramadhani ya 20 ndo ananiuliza. Ramadhani ya 20 ananiuliza, Sheikh Singa, hivi kohozi linafungulisha? Kama umeshameza Ramadhani 20 zote umemeza makohozi na makohozi yanafungulisha. Tumeelewana bado? Na hivi sasa kutofahamu sheria sio kisingizio. Imam Juma, Sheikh Juma hapa ana darasa hapa, MwinyimKuu. Sheikh Rusaganya ana darasa hapa, MwinyimKuu. Sasa hivi misikiti yote kuna madarasa, bali madarasa yanayofundishwa sasa hivi yanarushwa. Kuna vyombo, Darsa TV, Singo TV, Mtoto TV, Nyiradi TV, wote wanarusha moja kwa moja. Jua la Elimu TV, kila kitu kipo katika mitandao. Mashekhe wapo wanapatikana. Kisingizio cha kusema mimi sijui hivi sasa hakina nafasi. Kama kufanya ibada yako kwa elimu, fakullu man bighairi ilmi ya'mal a'maluhu mardudatun la tuqbal. Yoyote ambaye anafanya chochote katika ibada hali ya kuwa hana maarifa ya kutosha na hiyo ibada, afahamu yote anayoyafanya Mwenyezi Mungu anayarejesha, Mwenyezi Mungu hayakubali. Tumeelewana vizuri eh? Fakullu man bighairi ilmi ya'mal a'maluhu mardudatun. Hakuna kisingizio bwana, mimi sikuwa najua bana. Kuna mwingine aliniuliza tena, yeye kanivizia baada ya kutoka kwenye darsa, akanifuata akaniambia, Sheikh Singa, Sheikh Singa, mimi bwana nafunga Ramadhani kuanzia asubuhi mpaka jioni magharibi ile. Adhana ile ikishaadhiniwa, mimi naenda kufuturu. Kuna binti mmoja nina mpango wa kumuoa, sijamuoa. Kuna binti nina mpango wa kumuoa, sijamuoa. Mimi ikishafika adhana ya magharibi naenda kule kwa ule binti katika kile chumba nilichompangia, naenda kula futari, tusifanye chochote. Nikishamaliza kula futari nafanya nini? Naondoka zangu, sifanyi chochote. Sallallahu alaihi Muhammad. Sasa funga yangu ikoje? Huyu binti nina mpango wa kumuoa. Akae naye faragha wale futari vizuri kabisa. Eh? Anauliza Ramadhani ya 15. Ramadhani ya ngapi? Kwa hiyo kujiandaa na mwezi wa Ramadhani, lazima tujiandae kwa kupata elimu sahihi ya Ramadhani. Kuna mtu mmoja juzi nilikuwa katika msikiti mmoja Falah pale Mwananyamala, nilikuwa katika mihadhara hii ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Mtu anakuuliza, Sheikh Singa, mimi niliamka saa 10 kwa ajili ya kula daku, nikala daku. Baada ya kula daku usingizi ukanipitia, sikutia nia. Sikutia nini? Sasa hivi ile daku yangu Haitoshi kuwa nia. Nimeeleweka au bado hapo? Na mimi nikamuuliza, kutia nia na kula daku ni sawa sawa? Sawa sawa, kutia nia na kula daku ni sawa sawa? Umeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo katika kujiandaa na kuupokea mwezi wa Ramadhani, usione umechelewa hata hizi siku mbili. Pata darsa, jifunze nguzo za funga ni ngapi, masharti ya funga ni yapi. Na kwa uchache hapa nitaje nguzo za funga kubwa ni ngapi? Mbili. Hii elimu hii. Najua wengi wetu tukishatoka tuna mambo mengi. Hii elimu, nguzo za funga ni ngapi? Mbili. Ya kwanza an-niyya. Nguzo ya kwanza ni kuweka nia, kukusudia. Wa nia mahalluha alqalb, nia mahala pake ni wapi? Moyoni. Watalaffudhu biha sunna, na kuitamkania ni nini? Ni sunna. Wenzetu wanasema kuitamkania ni bid'a, lakini Imam Shafi anatuambia kutamkania ni nini? Sunna. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Minhaji Talibin cha al-Imam An-Nawawi alayhi rahmatullah, ameandika pale wa akmalu niyya, na ukamilifu wa nia ni mtu kusema maneno haya, nawaitu sauma ghadin an adai fardhi shahri ramadhana lillahi ta'ala, alafu tunamalizia nini? Alhamdulillahi rabbil alamin. Hii alhamdulillah hata usipoileta haina shida, lakini ukamilifu wa nia ni huwa hapa. Tumeelewana vizuri eh? Sharti la kwanza, nguzo ya kwanza ni nia, na nia ina sharti. Wayajibu tabyitu nia, na ni wajibu kulala na nia ya funga. Lazima ulale nayo. Usipolala nayo funga huna, hata kama umekula daku. Hata kama umekula daku hujaweka nia, funga huna. Nimeeleweka bado hapo? Nimeeleweka? Na hiyo ni nguzo ya kwanza ya funga. Nguzo ya pili, al-imsak, ni kujizuia na vinavyokufunguza mchana wote wa mwezi wa Ramadhani. Unajizuia na kila kinachofunguza. Katika vinavyofunguza ni kula, kunywa, tendo la ndoa. Haya ndiyo mambo ya nini? Ya msingi. Na yale mambo mengine ambayo yametajwa, kwa mfano kujitapisha. Mtu akijitapisha matapishi yakatoka, huyo anakuwa kafanya nini? Kafungua. Alistimna, wazee wa kujichua. Mtu akikaa chooni na sabuni ile akajichukulia sheria mkononi, funga hana. Tumeelewana vizuri eh? Na mfano wa mambo kama hayo. Kwa mfano sindano ambayo inaingiza nguvu katika mwili, lishe. Sawa sawa, eh? Sindano ambayo inaingiza lishe katika mwili, sindano ya chakula au drip ya chakula. Sawa sawa, eh? Hivi ni katika jumla ya vitu ambavyo vinafanya nini? Vinapunguza. Lakini kwa mfano bahati mbaya umetapika, bahati mbaya sukua, endelea na funga. Bahati mbaya umelala, umeota Simba na Yanga wanacheza, bahati mbaya, lakini we mchana wa Ramadhani, hizo ndoto zinakujaje katika kichwa chako? Sallu ala nabi Muhammad. Mchana wa Ramadhani wewe unaotaje kwamba Simba ameshinda au Yanga kafungwa? Hapana. Hii inaonyesha taksiri yako katika nini? Katika ibada ya funga. Kwa hiyo ikitokea bahati mbaya, sawa sawa, bahati mbaya funga bado, na bahati mbaya zote haziharibu funga. Bahati mbaya zote haziharibu. Kwa mfano, mtu umefunga, lakini bahati mbaya Mchana kwa mfano, zile siku za mwanzo za funga, unajua watu wengi wanajisahau kuanza kujiandaa na funga kwa kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana Shaaban, maandalizi ya Ramadhani. Sasa mtu afungi, anaingia ndani ya Ramadhani, ndio siku yake ya kwanza kufunga, kisha zoea kula. Sasa inaenda ile mchana anajisahau, sawa sawa, kachukua kitu kafanya nini, baadaye inni saim, nimefunga, sawa sawa. Au kakuta maji, kachukua maji kanywa, inni saim, nimefunga. Bahati mbaya hii haimtoi mtu katika funga, haibatilishi saum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man akala au shariba nasiyan falyutim saumahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, atakayekula bahati mbaya au kunywa bahati mbaya mchana wa mwezi wa Ramadhani na ili ali kafunga, fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, anatakiwa akamilishe funga yake. Aliyemlisha na kumnywesha ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kidogo tumeipata elimu ya funga kidogo, sawa sawa. Na kuna mambo ambayo yanachukuliwa kama yanafunguza lakini hayafunguzi. Kwa mfano, mke mtu anaandaa futari ya mume wake, pale mchuzi anaonja tu, anataka kujua testi, sio kumeza. Anafanya nini? Anaonja, anasikiliza tu testi tu kidogo, alafu anafanya nini? Anatema. Haingii katika jaufu, katika tumbo ndani, haingii ndani katika pua hapa, haifiki ndani. Hili halifunguzi. Hili alifanya nini? Halifunguzi. Tumeelewana vizuri? Kuonja sio kwa kumeza, kuonja kupata testi, kujua imekolea chumvi, uji huu sawa sawa umekolea sukari. Haya kwa tahadhari zilizowekwa kisheria hayafanyi nini? Hafunguzi. Kwa mfano, mtu umejisikia vibaya kidogo, hali yako ielewi, mchana ukasema ngoja nije hapa Mwinyimkuu nicheki malaria na UTI. Sindano ya malaria wala sindano ya UTI, sawa sawa, haifanyi nini? Naeleweka bado? Sindano ile ya malaria ile, kwa mfano mtu unachoma hapa, chap, unapima ile, sawa sawa, wadudu watano 10, ile haifanyi nini? Hata sindano ya dawa madam haiingizi nini chakula, haikuongezei nguvu katika mwili wako. Hayo yote ni katika jumla ya mambo ambayo hayafanyi nini? Kumbusu mke wako pia hakufunguzi, lakini kwa sharti moja, iwe ukimbusu mke wako usifikie hatua ukapoteza network. Nimeeleweka bado? Yaani busu lisiondoshe network, likiondosha network na una uhakika ukimbusu network inafanya nini? Inapotea. Sawa sawa, unaweza ukambusu mke wako, unaweza ukamkumbatia nani, lakini sharti usiwe na hakika kwamba ukimkumbatia, ukimbusu mambo yataharibika. Ukiwa na uhakika ukambusu au kumkumbatia mambo yakaharibika, funga huna. Naeleweka bado? Jamani, tunasoma mambo mengi kwa wakati mchache. Sawa sawa, mambo mengi kwa wakati mchache. Sharti mambo yasiharibike. Huwa na uhakika mambo hayatoharibika kwa kumbusu na kumkumbatia. Sawa sawa? Naam, yasije akakukuta kama yale aliyomkuta yule sahaba. Anaenda kumlalamikia Mtume, ya Rasulullah, Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimeangamia. Nini? Jamaatu mraati. Ya Rasulullah, nimejikuta mambo yanaharibika na mke wangu mchana wa Ramadhani. Nimemalizana na mke wangu mchana wa Ramadhani. Nifanye nini ya Rasulullah? Na ndio maana mimi katika mihadhara mara nyingi huwa nasisitiza, kama mtu una nafasi ni vizuri ukaja kukaa itikafu msikitini, usikae nyumbani. Ni vizuri kama una nafasi ya kutosha siku za Jumamosi, Jumapili ambazo mtu ajishughulishe na kazi, ni vizuri ukipata nafasi uje kukaa itikafu msikitini, soma Qur'an. Sasa yale mambo ya kukaa nyumbani, mara kapita, mara kavaa kanga, mara kaenda kuoga, Wengine nafsi zao ni dhaifu. Sawa sawa, eh? Nimeeleweka bado? Nimeeleweka? Naam. Pia utoaji wa damu. Kwa mfano, unataka kwenda kuchangia damu, kuna mtu anaumwa anahitaji damu, unaweza kwenda kumchangia hata kama umefunga. Uchangiaji wa damu haumfunguzi mfungaji, lakini sheria imeweka utaratibu kwamba ni vizuri uwe na uhakika kwamba hicho kitendo cha wewe kutoa damu, kuchangia damu, hakiudhoofishi mwili wako, hakiudhoofishi mwili wako. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Kwa hayo ni katika jumla ya mambo machache ambayo nimeona niyazungumze katika namna ya kujiandaa, namna ya kupokea mwezi wa Ramadhani, kupata elimu sahihi kuhusiana na mwezi wa Ramadhani. Kwa jambo la tatu ni kupata elimu sahihi kuhusiana na funga ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Na katika hili kuna mambo ya kusisitiza vile vile katika elimu. Watu wengi wanajiandaa na mwezi wa Ramadhani, wanajiandaa na keram, wanajiandaa na karata, wanajiandaa na mabao. Haifai kucheza keram mchana wa mwezi wa Ramadhani. Ndani tuseme mwezi wote wa Ramadhani haifai kucheza keram. Ndani ya mwezi wa Ramadhani haifai kucheza karata. Ndani ya mwezi wa Ramadhani haifai kucheza bao. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, sio mwezi wa kucheza karata, nimekuoa nimemuoa, hapana. Tumeelewana vizuri eh? Lakini katika jumla ya mambo ya kujifunza na kujichunga nayo mwezi wa Ramadhani, kujiepusha na madhambi ya ulimi, ndio yanayoharibu funga. Madhambi ya nini? Ya ulimi. Man lam yada qawla zur wal amala bih wal jahla wal rafath falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Asiacha kusema uongo, asiacha kusengenya, asiacha kuteta, asiacha kushuhudia mambo yasiyofaa, falaisa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Mwenyezi Mungu haoni maana yeye kuacha kinywaji chake na kuacha chakula chake. Ameviachia nini sasa? Kwa hiyo haya ni katika jumla ya mambo ambayo yanaingia katika jumla ya elimu sahihi ya kujifunza kuelekea mwezi wa Ramadhani, ni kupata elimu kuhusiana na nguzo za Ramadhani, masharti ya mwezi wa Ramadhani, mambo ya kujichunga mchana wa mwezi wa Ramadhani. Hili jambo la ngapi? La tatu. Jambo la nne, kuweka mpango wa Ramadhani. Kuweka mpango wa Ramadhani. Mpango wa sadaka, una mpango gani? Leo kuna watu mpango wao kuelekea Ramadhani, mpango wao kupokea sadaka. Mtu kishajiwekea katika mpango wake, mpango wake yeye kufuturishwa, ndo mpango wake huo. Sasa lazima uwe na mpango wako wewe kunufaika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Umepanga nini katika sadaka ndani ya mwezi wa Ramadhani? Mwezi siku 30 zote zinaisha, unatoa sadaka kiwango gani? Mwezi wa Ramadhani siku zote 30 unasoma Qur'ani kiwango gani? Ndani ya siku 30 za Ramadhani unafuturisha watu kwa kiwango gani? Ndani ya siku 30 za mwezi wa Ramadhani unawaangalia wajane wangapi? Sio kuwa na mpango wa wewe kunufaika, sio kunufaisha. Hapana, huyo sio Muislamu. Sawa sawa. Na wapo ambao wana mpango kuelekea Ramadhani, ana mpango wa kumkasirisha Mwenyezi Mungu, kumchokoza kwa kuvunja jungu. Wapo na hatari kabisa. Unaukaribisha mwezi wa Ramadhani, shahru baraka, mwezi wa baraka unaukaribisha na vunja jungu, eh? Mnaenda kumkomoa Mungu. Mungu unatuingiza katika siku zako za 30, hutaki tufanye lolote. Sasa mimi ndo namaliza kabisa. Unaenda kumkomoa Mungu. Utamkomoa Mungu wewe? Mungu unaweza kumkomoa wewe? Mungu utamweza wewe? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mungu utamweza wewe?
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuache hii tabia ya kuvunja jungu kabla ya Ramadhani. Na mtu anakuwa na mpango wake kabla ya Ramadhani, anavunja jungu ile siku ya kwanza tu, sio siku ya kwanza, yani ile ilikishazama jua siku ya mwisho ya Ramadhani, ile ile siku ile mtu anaenda kuondoa ule ukungu alokuwa nao siku 30, anaenda kumaliza. Ndio mpango wa mtu kabla na baada ya Ramadhani. Hapana, mpango wetu kuelekea Ramadhani, tujipange na kuandaa kiwango cha sadaka kuwasaidia wajane na mayatima. Tujipange kusoma Qur'ani sana, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Na ndio maana al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah alikuwa anasoma khitma 60 ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kila siku anasoma khitma ngapi? Mbili. Qur'ani yote anaimaliza mara mbili. Tuweke mpango wa kusoma Qur'ani amna amna, basi umalize masafu mara moja. Imam Shafi alikuwa anamaliza mara mbili kwa siku, mara 60 kwa siku 30 za mwezi wa Ramadhani. Na mimi mara nyingi nawapaga mfano watu. Mimi nishawahi ndani ya masaa matatu kusoma juzu 25 za Qur'an. Juzu ngapi? 20 na ngapi? 25. Maana yake ningekaa masaa matatu na nusu ningemaliza Qur'ani yote. Yanawezekana. Tukiwasimulia watu wanaona kama watu walikuwa wa aina gani hawa. Yanawezekana. Tuweke mpango wa kumaliza Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuweke mpango wa kuwalisha wajane na mayatima ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuweke mpango wa qiyamul laili ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tuweke mpango wa kuswali salatu tarawih. Watu wengi wanadili na zile faradhi, subhi, dhuhuri, asri, maghribi, isha. Lakini pia baadhi yao wanajisahau na zile baadia na kablia. Zile zina umuhimu na zile zinaanza daraja ya kwanza kabla ya tarawih. Tarawih daraja ya pili, daraja ya kwanza kablia na baadia, kwa sababu sunna bora ni ile sunna ambayo ipo karibu na faradhi, ndio sunna bora. Na sunna ambayo ipo karibu na faradhi baada ya salatu isha ni sunna gani? Ni sunna gani? Baadia. Tumeelewana bado? Kwa tuweke mpango huu kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo la ngapi hilo? La nne. La nne. La tano. La tano. Kujitahidi kuhakikisha kuwa futari yako ni halali. Hili la msingi sana. Ni kheri mtu ufuturu muhogo na chai ya kuchemsha, lakini ni futari ya halali. Hapa nasisitiza, ni heri mtu ufuturu muhogo wa kuchemsha na chai ya rangi, lakini muhogo huu wa kuchemsha na chai hii ya rangi ni halali, kuliko kuwa na drafti ya haramu. Kuliko kuwa na drafti ya haramu, kuwa na mchuzi wa maini, kuwa na katresi, kuwa na mkono wa tembo, kuwa na jicho la ngamia, sawa sawa, kuwa na mzee wangu vitumbua vile, chapati, lakini ile draft ya haramu, wallahi usifuturu futari ya haramu hata kidogo, kwa sababu katika jumla ya mambo ambayo yanafanya dua isijibiwe, katika jumla ya mambo ambayo yanafanya dua isijibiwe ni mtu kula kitu cha haramu, ni mtu kula kitu cha fa anna yustajaba la, kavaa haram, kala haram, kanywa haram. Huyo Mungu akuitikia dua yako Mungu gani? Babu yako mzaa babako haitikii dua yako? Vyote vya haram, alafu aitikie dua yako, hata kama upo ndani ya mwezi wa Ramadhani, haitikii dua ya chakula cha haram Mwenyezi Mungu. Saad ibn Abi Waqqas siku moja alimvaa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ud'u Allah an akuna mustajaba da'wa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala liwe langu likitoka mdomoni linakuwa. Mtume akamwambia Saad ibn Abi Waqqas, ya Saad, ewe Saad, atib mat'amaka takum mustajaba da'wa, hakikisha kuwa chakula unachokula ni cha halali. Ukimwambia Mwenyezi Mungu lako linakuwa. Sharti hilo, hakikisha unakula cha halali. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi, ninamwapia Allah ambaye nafsi yangu anaimiliki, inna rajula, hakika mtu, la yakdhifu luqmata alharama fi jawfihi, ataweka tonge la haramu katika tumbo lake, ma yutaqabbalu minhu amalun 40 yauma, kwa sababu ya kula tonge moja la haramu asikubaliwe amali zake kwa muda wa siku 40. Tonge la haramu unafunga kuanzia tuluu alfajiri sadiqi mpaka ghurubi shamsi, alafu unakuja kuharibu funga yako kwa kula futari ya haramu. Wa ayu lahmin nabata min su'din fannaru aula bi, na nyama yoyote, ngozi yoyote ya mwanadamu itakayoota eti sababu ya kuota kwake ni chakula cha haramu, basi ngozi hiyo, mwili huo lazima uunguzwe na moto wa Jahannam. Tunapona kula futari yako ya muhogo wa kuchemsha na chai ya rangi, lakini ni futari ya halali kuliko drafti ya haramu. Nimeeleweka bado hapo? Nimeeleweka eh? Na uharamu sio kwa maana mtu mpaka akaibe, hapana. Wakati mwingine uharamu unakuja kwa kuombaomba. Wakati mwingine uharamu unakuja kwa kuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sa'ala an-nasa amwalahum takathura fa innama yas'alu jamra, anayewaomba watu mali zao bila ya kuwa na sababu ya msingi, anaenda kuomba, fa innama yas'alu jamra, afahamu kuwa anachowaomba watu ni moto wa Jahannam. Achague mwenyewe kumwomba Mwenyezi Mungu moto mwingi au moto mchache. Kuna mtu anafutari tayari, kuna futari Mwinyimkuu inagawiwa kwa ajili ya watu wasiojiweza, naye anakuja kupanga foleni Mwinyimkuu kuchukua futari ya wasiojiweza. Ile futari anayochukua ile ni futari ya haramu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu asiyejiweza kakosa, yeye kachukua. Nimeeleweka au bado? Kuna mtu ambaye hakuwa anajiweza, alistahili kupata, yeye kaenda kafanya nini? Kaenda kuchukua. Kwa hiyo watu tujitahidi. Jambo la tano, tuhakikishe kuwa futari yetu tunayopata katika mwezi wa Ramadhani ni futari ya nini? Ni halali. Nimeeleweka jamani? Mambo mangapi hayo? Matano. Kwa haya tutakuwa tumejiandaa vizuri na mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Mwisho, kuna utamaduni ameuelekeza Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, hasa siku ambayo kuna matazamio, kuna matarajio ya mwezi kuandama. Masahaba ilikuwa kwa shauku na tahnan ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilikuwa leo kuna matarajio mwezi kuandama, watu wanakaa wanasubiria, wanatazama mwezi. Wanafanya nini? Wanatazama mwezi. Na mwezi ukiandama, Mtume kaelekeza dua, Allahumma ahillahu alaina bi, dua ya kukaribisha mwezi pia tujui. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam, shahru khairin wa baraka. Hii ndio dua.
Mwezi unapoandama unamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu uandamishe huu mwezi bil amni, kwa salama. Tena hapa Mungu kaanza na salama na amani, hakuanza na kitu kingine. Bil amni wal iman, Mwenyezi Mungu uandamishe mwezi huu kwa amani na imani. Manake imani imekuja baada ya nini? Ya amani. Naeleweka au bado? Ahillahu alaina bil amni wal iman, kwa amani na imani. Kaanza na amani, umuhimu wa kulinda amani. Amani ikiwepo na imani itakuwa mahala salama. Tumeelewana vizuri eh? Na kwa hiyo mwezi unapoandama, unapotarajiwa kuandama, tuupokee kwa kutazama na kwa kunyanyua mikono kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala auandamishe. Kwa nini? Lakini katika adabu alizotufundisha Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, mwezi unapoandama, kazi ya kutangaza mwezi sio ya kila mtu. Kazi ya kutangaza kuwa mwezi umeandama sio ya kila mtu. Abdullah ibn Umar alipoona mwezi wa Ramadhani umeandama, alienda kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alipoenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah, mwezi umefanya nini? Umeandama. Mtume fasama wa amara nnasa bisiyami, Mtume alifunga na akawaagiza watu wafanye nini? Aliyetoa agizo la kuwa watu sasa fungeni mwezi umeandama alikuwa ni nani? Mtume Muhammad. Na katika pokezi jingine, yule bedui alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kuhusiana na habari ya mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, unaamini kuwa mwenye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu? Na je, unaamini kuwa ni mimi ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwagiza Bilali, adhini ya Bilali, ewe Bilali, watangazie watu faliyasumu ghadan, kesho waamke na funga. Watangazie watu kesho waamke na. Mwanzo Mtume katoa agizo ye mwenyewe, lakini mara ya pili katika pokezi hili Mtume sallallahu alaihi wasallam kamtuma nani? Bilal. Adhin fi nnas, Bilali watangazie watu faliyasumu ghadan, kesho waamke na funga. Adabu ya kuheshimu viongozi wa dini, adabu ya kuheshimu viongozi wa kidini. Tanzania hapa tunaye kiongozi wetu Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ambaye yeye ndiyo mwenye dhamana ya Waislamu. Sawa sawa, yeye tumpe heshima yake. Heshima hii hakujipa yeye, amepewa na nani? Na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwamba yeye mwenyewe Mtume alikuwa anatangaza au anayempa dhamana ya kutangaza atangaze. Kwa hiyo mwanzo ametangaza mwenyewe, mara ya pili kamtuma Bilal. Na sisi hapa mufti anaweza akamwagiza shekh wa mkoa, anaweza akamwagiza mjumbe wa baraza la ulama, haya watangazieni watu kesho waamke na nini na funga. Uislamu hauruhusu fujo. Uislamu hauruhusu nini? Fujo. Waislamu lazima tukubali tuwe na mtu mmoja wa kutusemea. Lazima tukubali tuwe na mtu mmoja wa kutusemea. Hii huyu kasema, huyu huyu huyu, sio utaratibu wa Uislamu, sio utaratibu wa Uislamu. Kwa hiyo hapa rasdul hilal, swala zima la kuangalia mwezi, kukusanyika watu kusubiri mwezi, kuangalia mwezi mwandamo, Na ukiandama tunaomba dua, Allahumma ahillahu alaina, Mwenyezi Mungu tuandamishie mwezi huu bi al-amni wal iman wassalamati wal islam, shahru khairi wa baraka, mwezi wa kheri huu, mwezi huo ni wenye kheri na mwezi huo ni wenye nini? Wenye baraka. Huu ndiye Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo mimi haya niliyoyataja mambo sita ndiyo mambo ya kuzingatia hasa tunapoelekea ndani ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Na yapo mambo ya kufanya ukiwa ndani ya Ramadhani. Jambo la kwanza, uwe na azma ya kuswali swala za jamaa. Azma ya kuswali swala za jamaa. Usiwe tena mpaka ndani ya Ramadhani tena eti mtu unakuja watu wamemaliza, wewe ndio unaingia msikitini. Hapana, hapana, hapana. Mwezi wa Ramadhani safu ya mbele baada ya imamu na yule msaidizi wake nyuma upo wewe. Na katika mambo ya kheri haya hakuna kutangulizana. Yaani mtu uko safu ya mbele eti unampisha mtu akae safu ya mbele, wewe urudi safu ya nyuma. Kaa mbele pale pale. Katika mambo ya kheri haya, katika mambo ya sala haya. Sawa sawa, hakuna kufanya nini? Ukitoa ule utaratibu uliowekwa uko mbele usimpishe mtu. Fa inna Allaha wa malaikatahu la yusalluna ala sufufi al-awwal. Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanawatakia rehema wote wanaoswali katika safu za mbele. Kwa ndani ya mwezi wa Ramadhani tujitahidi, hata kabla ya Ramadhani kwa siku moja, tumebakisha siku mbili siku tatu, tuwahi safu za mbele. Sawa sawa. Ndani ya Ramadhani, nyiradi baada ya Ramadhani msiziache. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia fastakthiru fihi min arba'ati khisal, jitahidini ndani ya Ramadhani kuzidisha mambo manne. Ndani ya Ramadhani mambo manne usiyaache. Jambo la kwanza kusema kalimatu tauhid, kalimatu taqwa, kalimata ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Mtume anatutaka tuhitaji sana, fastakthiru fihi min arba'ati khisal, jitahidini mwezi wa Ramadhani, kithirisheni kufanya mambo manne. Jambo la kwanza na la pili akasema tarudhauna bihi ma rabbakum, turudhuna bihi ma rabbakum. Mambo mawili ya kwanza katika haya manne, mnamridhisha Mola wenu, mnamfurahisha. Yapi? Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Haya mawili haya mnamfurahisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na mambo mawili mengine, la ghina ankum. Sasa nyinyi hamna namna, mnahitaji ni yapi? Nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Nyinyi mnahitaji, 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 mnahitaji. Mtume Muhammad anasema kithirisheni haya mambo manne: shahada, istighfari, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala pepo na kujilinda na moto wa jahannam. Sasa wale wazee wetu waliotokea hizi nyiradi, msione wametuwekea tu bila kuwa na pa kushika, wameangalia hadithi ya Mtume Muhammad, ndio maana wakaweka ule uradi, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfir. Yani tamu, yani ile ina raha yake jamani. Yani Ramadhani katika jumla ya vitu ambavyo vinaitofautisha Ramadhani na vitu vingine kwetu sisi ni hizi nyiradi vile vile zinakufanya, zinakuweka katika shahru rahma, shahru maghfira, shahr al-itq minan nar. Ni hizi nyiradi hizi. Sallu ala Abi Muhammad. Kwa hiyo haya ni katika jumla ya mambo ya kufanya, lakini jengine ukarimu tuongeze ndani ya Ramadhani. Ukarimu. Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania katika hadhara yake Tanga amesema turejesheni ule utaratibu wa futari kuliwa nje. Jamani, tuache ubakhili. We andaa futari yako tu ile, umeona bwana, ambayo Mwenyezi Mungu akujalia, iweke nje. Mtu amekuja amekula, ameshiba, fabiha wa neema. Hajashiba, umepata Thawabu za kumfutarisha aliyefunga. Sio mpaka mtu ale ashibe, hapana. Amekula, amefuturu. Kwa hiyo turejesheni huu utaratibu. Abdullah ibn Umar ilikuwa hali iftari isipokuwa awe amekaa na watoto yatima. Ndo anafanya nini? Na siku hiyo nyumbani kwake kukiwa hakuna watoto yatima hawajaja, ajisikii raha kufuturu mpaka akawatafute ale nao. Sisi tunakula na watoto wetu tu tuliowazaa, watoto ambao wazee wao wamelala katika matuta ya kaburi, ya makaburi, wamelala katika tani 10 za mchanga. Wanakula na nani? Wanakula na nani watoto zao? Wanakula na nani? Wewe unakula aliyakuwa una enjoy, mwenzako hana hata cha kufungulia, tende hana. Laisa minna man bata shab'an wajaruhu ja'iun wa huwa ya'lam. Hayupo katika utaratibu wetu mtu ambaye atakaa kashiba alafu anajua mwenzake anahitaji alafu asimsaidie. Hayupo katika utaratibu wetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nisisitize na niunge mkono maneno aliyozungumza Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, turejeshe ule utaratibu wa kufuturu wapi? Nje. Ndugu zangu, umepata chochote, weka tende, weka hata chupa ya uji, sawa sawa, weka na vitaje vile vinini vile vipopoo, sawa sawa, weka nje. Hata kama futari yako ya muogo weka nje, shekhe. Usimuonee aibu binadamu. Wewe fahamu kwamba hapo unamfurahisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huu ndio wito ambao unafanya nini? Nautoa. Na mwisho, qiyamul laili tusiache. Qiyamul laili. Qiyamul laili ndio kila kitu. Qiyamul laili ndio nguzo. Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Qama qiyamul laili kuanzia kwenye tarawih na kuendelea. Kwa hiyo haya ni mambo machache ambayo nimeona ni share na nyie, tukumbushane kuhusiana na mwezi wa Ramadhani. Huu mwezi wa Ramadhani ambao tunauingia, tusikubali ukawa kama mwezi wa Ramadhani uliotangulia. Tuweke mipango ya Ramadhani hii iwe Ramadhani ambayo inaakisi ukarimu, inaakisi upendo, inaakisi umoja, kwa sababu katika jumla ya malengo ya Ramadhani, liyash'ura as-sa'im shiddata al-ju'i wal-'atash fayalina qalbuhu fayashula alayhi badlu as-sadaqat. Liyash'ura as-sa'im, ili yule mfungaji ahisi shiddata al-ju', adha ya kukaa na njaa, wal-'atash, na kukaa bila kuwa na maji, kukaa na kiu kwa muda mrefu. Fayalina qalbuhu, basi moyo wake ulainike, Fayashula alayhi badlu sadaqat, basi iwe ni rahisi kwake kufanya nini? Kutoa sadaka, kuangalia wajane, kuangalia mayatima, kuangalia wasiojiweza. Na huu ni wakati sasa wa atawsi ala aliyad. Nitoe wito sasa jamani, zile bajeti ngumu ngumu za kabla ya Ramadhani, hapana, tusiweke bajeti ngumu kwa wake zetu na familia zetu. Ramadhani ni shahru tawsi'a, ni mwezi wa kufungua nati, ni mwezi wa kukunjua. Dhalika shahrun yuzadu fihi rizqul mu'min, mwezi wa Ramadhani mwezi ambao riziki yako Mwenyezi Mungu anakuongezea. Allahumma a'ti mumfikan khalafan wa a'ti mumsikan talafa, Mwenyezi Mungu mpe anayetoa badala ya anachokitoa. Wa a'ti mumsikan talafan, na yule ambaye mkono wake anauminya hivi unakuwa ngumu, yani mpaka Ramadhani yeye na dagaa tu, ana uwezo wa kuwalisha familia yake chakula, kakomaa na dagaa tu. Hapana, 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 utaharibikiwa. Utafanya nini tena? Dua hii anaiomba malaika. Kwa hiyo Ramadhani shahru tawsi'a, Ramadhani ni mwezi wa kukunjua, kunjua mkono wako sasa, ili watu wanufaike, waone kheri ya mwezi wa Ramadhani. Hayo yalikuwa ambayo ni machache ambayo nimekusudia kuyaleta kwa baraka na jaha ya Mtume Muhammad. Na kama nitakuwa nimepatia basi hiyo ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na haya yatakuwa ndiyo maneno ya shekhe wetu Wa mkoa wa Dar es Salaam, na ikiwa nimekosea basi haya ni yangu na ya sheitani. Baada ya kuyasema hayo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh Othman Singa mada ameitujulisha kwa namna nzuri, namna ya kuipokea Ramadhani na vipi tutakuwa tunaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana hiyo, kitu kilichosalia sasa hivi kilichobakia sasa ni maswali ambayo matatu. Swali moja litoke kuliani kwangu, swali moja litoke katikati hapa, na swali jingine litoke kushotoni kwangu. Kama litakuja swali jingine basi la upendeleo la nne, likiwa kuna haja ya kulipokea. Kwa hivyo naanza kuliani kwangu. Naam, Shekhe Muhammad Ali almaarufu Dedes, karibu sana. Njoo huku bwana, unatakiwa uulize, usikike, watu wakuone live unauliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwanza Shekhe, tunashukuru au nashukuru kwa mada yako hii ya kutuzindua ili tuweze kujiandaa vyema na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia nashukuru Amiri kwa kunipa fursa ya kuuliza swali. Nina maswali mengi lakini muda hautoshi na tumeambiwa maswali matatu tu. Nitakuwa na swali ambalo nataka liwe na A na B.
Naam.
Itakuja kwenye swala lile la nia. Nimesema kwamba swaumu ina nguzo mbili. Ya kwanza ni kunuia, ya pili kujuzia na kula, kunywa na kila chenye kufunguza. Swali langu linahusiana na swala la nia, kwamba kuna utamaduni ambao tumeuzoea kipindi cha mwezi wa Ramadhani, baada ya salati lishai na kabla ya kuswali sala tarawih, tunanuizwa kwa pamoja na imamu atakayetuswalisha. Je, hili swala la kunuizwa ni sawa au utamaduni huu umetoka wapi? B, je, nia ni lazima kuitamka kwa lugha ya Kiarabu? Kweli kwamba innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Maswali yangu ni hayo.
Mawili haya.
Naam, ni maswali mawili yana A na B. Sheikh Uthmani ya hifadhi hayo ili baadaye unayajibu kwa pamoja. Swali lake la kwanza, utamaduni wa kunuizana kila baada ya swala, alafu jingine lazima iwe kwa lugha ya Kiswahili. Ushaandika?
Naam.
Naam. Haya, katikati yangu jamani, naomba muulize Sheikh Uthmani, huyu si adimu, lakini akitokea kama hivi basi tufaidike naye. Mpaka Sheikh wa mkoa akapendekeza aje, maana yake anajua tunakuja kufaidika. Naam, katikati hakuna swali hapo? Haya, njoo uulize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, swali langu litaegemea katika upande wa tarawehe, na ni baada ya kutokea kabla ya miezi kadhaa iliyopita katika mitandao kumekuwa kuna Kuna watu wanachafua tarawehe, lakini kwa kutumia klipu za mashehe wetu, walezi wetu, ambao hasa wengine wameonekana wakidarasisha katika kiti hiki hiki, kwamba kusema swala ya tarawehe ni haramu kwa sababu Mtume hakuswali. Sasa mashekhe hawakusema hivi, ilikuwa katika hali ya kueleza kwamba ikiwa kama kila kitu lazima afanye Mtume, nyinyi mnaswali swala ya tarawehe, je, ili jina tarawehe mmeliweka wapi wakati Mtume aliswali siku kadhaa baada ya hapo, na ilikuwa ni kiamu Ramadhani ilivyokuja katika zama za makhalifa, na kama sijasahau Sheikh Walid alisema ni Saiduna Omar au katika moja ya maswahaba ndo akasema habari za tarawehe. Sasa ni kwa nini mnakuwa mnafanya kuweka mkazo katika masala mengine mpaka Mtume afanye, ikiwa hili ambalo nyinyi mnaliitakidi kwamba ni tarawehe Mtume hakulipa jina hilo? Hivyo hili ni ombi pia kwa shekhe atuwekee wazi kwanza, swali ni kweli Mtume hakuipa jina tarawehe? Lakini kama kweli hakuipa jina tarawehe, basi hii kiamu Ramadhani inakusudio gani na tarawehe ina maana gani kwa kuwa wameipa jina maswahaba? Hilo ni swali la kwanza. Niulize swali la pili kwa ufupi. Kwa upande wa swali la pili, shekhe alitoa watu watatu ambao matendo yao hayapandi japo dhiraa moja kutoka katika kichwa chao. Mmoja katika watu hao ni kiongozi ambaye anawaongoza watu ikiwa wale watu wanamchukia. Na tumesikia baadhi ya mashekhe wakisema kuwaridhisha watu wote ni jambo ambalo haliwezi kufikiwa. Sasa kuna watu watakuwa wanakuchukia kwa kuwa unafanya haki, na siku hizi watu wanaichukia haki. Je, mtu huyo anayechukiwa kwa ajili ya haki, anayemridhisha Mungu watu wanamchukia, huyu pia ataangaliwa kwa kuwa watu wake wanamchukia, matendo yake hayatopanda, au ni mtu wa aina gani ambaye ataangaliwa watu wao wanaomchukia na ni wa sampuli gani? Wassalamu alaikum.
Naam, hilo ni swali nalo pia lina A na B. Swali la mwisho upande wangu wa kushoto. Swali la mwisho upande wangu wa kushoto. Naam. Naam, swali la upande wangu wa kushoto. Inawezekana pengine ulikuwa utakuuliza hilo hilo, lakini ndio umeshauliziwa swali. Tumeelewana eh? Naam, Sheikh Othman.
Sasa naomba fupi
Tushatoka huko. We, kaa chini.
ya maana basi, bila maiki basi ustazi, bila maiki nakuomba shehe.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Nakuomba kaa chini.
Nilikuwa jana ambalo nikatalia mimi naomba mfupi kuhusu machozi, nataka nimuulize shehe, naomba niulize. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Ustazi, mimi naomba kuuliza swali kwa sababu kuna watu waga misi waelewagi. Wanasema kwa sababu mtu ukiwa umetoa machozi funga una, labda mtu amekuudhi, umeoka umu machozi katoka, labda umefiwa. Sasa ile swala watu jua mtaani sio wanaogopeana, sidhani kama ni kweli au sio kweli. Machozi yakitoka funga imekufa haija.
Haya. Naam. Jamani, hakuna swali upande wangu wa kushoto huku jamaa. Tumemaliza maswali? Jamani, tumemaliza. Haya. Sheikh Othman, naomba tujibu maswali inshallah.
Naam.
Tujibu maswali inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi nitajibu kama ifuatavyo. Nikianza na Kuhusiana na tarawih. Tarawih, neno hili tarawih linatokana na neno arraha. Arraha maana yake kupumzika. Arraha maana yake kupumzika. Na kipindi cha Mtume Muhammad, salatu tarawih ilikuwa ikijulikana kama qiyamu Ramadhana. Qiyam Ramadhana. Na ndio maana katika hadithi imekuja man qama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama katika mwezi wa Ramadhani kwa kusali, ukimaanisha salatu at-tarawih, imana, akiamini kweli kweli kuwa ni maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya Mtume Muhammad, wahtisaban, na akataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yote yaliyotangulia katika madhambi yake. Aslu tasmiya, asili ya hili neno imetokana na urefu wa swala walizokuwa wakiswali masahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Walikuwa wanasoma sana Qur'ani, lakini wakisimama sana, wakaweka utaratibu wa kupumzika kila baada ya rakaa nne. Wakaweka utaratibu wa kupumzika kila baada ya ikaitwaje? Tarwiha. Ikaitwa nini? Wingi wake tarawih. Sawa sawa, nimeeleweka hapo eh? Naam. Kwa hiyo asili ya neno qiyamu Ramadhana ikaja ikabeba jina la tarawih. Sawa sawa, na la mushahata fil istilah. Ukiingia katika sheria, katika utaratibu, hatushindani katika majina. Yaani Waislamu mpaka leo kuanza kuuliza ili jina lilikuwa hivi, maana yake hatuna mambo ya msingi ya kutushughulisha. So tumeelewana vizuri eh? Na tukiwa na mambo makubwa ya kutushughulisha, kwa mfano tunawaza ni kwa namna gani Dar es Salaam hii tutakuwa na hospitali za rufaa ambazo zitakuwa zinaendeshwa kwa misingi na maadili ya Kiislamu. Sawa sawa, tutapata vyuo vikuu vingapi ambavyo vitakuwa vinahitimisha, vinawafanya wanafunzi wahitimu katika kada mbalimbali za afya. Sawa sawa, hatutokuwa na muda wa kuanza ili neno lilikuwaje, ili neno lilifanya nini, lilikuwaje. Kwa hiyo katika dini la mushahata fil istilah. Huyu atakayeita tarawih kuwa ni qiyamu Ramadhana amepatia, na atakayeita qiyamu Ramadhana kuwa ni salati tarawih amefanya nini? Amepatia. La mushahata fi alistilah. Tumeelewana vizuri eh? Hilo naomba lifahamike katika sura hiyo. La pili, ameuliza kuhusiana na watu wa aina tatu katika hadithi iliyokuja. Hawa watu wa aina tatu, swala kwa maana hizi swala tunazoziswali, swala kwa maana ya maombi, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakihim biha wa salli alaihim, kwa maana waombe dua. Kwa swala kwa maana ya maombi hazifiki, hazipiti juu ya kichwa chake hata kwa shibri moja, hata nusu mita haifiki. Sasa endapo katika hawa tumetaja, katika hawa mtu ambaye anawaongoza watu hali ya kuwa wale anaowaongoza hawampendi, wanamchukia. Sasa kama huyu anachukiwa, lakini anachukiwa sio kwa sababu ametenda makosa, anachukiwa ni kwa sababu ya ukweli wake. Kuna mtu labda tutoe mfano katika taasisi zetu za kidini, ni mkweli, anataka mapato yanayopatikana msikitini yawekwe wazi, anataka taarifa za fedha zibandikwe, sawa sawa. Ni mtu yeye anapenda haki, lakini kwa sababu ya haki yake watu hawampendi. Je, huyu naye maombi yake na swala zake hazipandi juu ya kichwa chake hata kwa shibri moja? Hapana.
Huyu swala zake na maombi yake yanapanda kwa sababu anachukiwa pasina sababu za msingi. Lakini ushauri mzuri aliotuelekeza Umar ibn al-Khattab, unapokaa mahala ambapo watu hawakupendi wanakuchukia, ni vizuri ukaondoka. Ni vizuri ukaondoka, hata kama we mcha Mungu kiasi gani, mkweli kiasi gani, mahala ambapo watu hawakutaki ondoka. Nitakupeni mfano mdogo tu nimalize swali hili. Saad ibn Abi Waqas ni ahadul asharati al-mubashirin bil janna, ni katika wale 10 waliobashiriwa pepo na Mtume Muhammad. Na Saad ibn Abi Waqas kana mustajaba ad-da'wa bibarakati duaihi alayhi salatu wassalam. Alikuwa akinyanyua mikono, Mwenyezi Mungu nataka kitu fulani kinakuwa. Na kuna mtu mmoja alijichanganya akamtengenezea fitna Saad ibn Abi Waqas kwa Umar ibn al-Khattab, akaenda kupeleka maneno kule, Saadi la yuhsinu as-sala, Saadi hajui kuswalisha, Saadi la ya'dulu fil qisma, Saadi si mwadilifu, fisadi, hagawi vizuri katika mapato yakipatikana baada ya vita. Zikapelekwa taarifa kwa Umar ibn al-Khattab. Umar akapeleka wapelelezi wake kwenda kutafuta na kujua, je, hizi taarifa kuhusiana na Saadi ni za kweli ama sio za kweli? Na hapa Umar anatufundisha tabia moja: unapoletewa taarifa usiwe mwepesi kuikubali, ichunguze taarifa. Mtu anapokuletea taarifa ichunguze. Wema waliotangulia ilikuwa anaileta taarifa mbaya kuhusiana na mwenzake anamuumbua hapo hapo. Walikuwa mtu akiwaletea taarifa mbaya kuhusiana na mwema wanamwambia maneno haya, alam yajidi shaitanu rasulan ghairak, e bwana, wewe unakuja kuniletea taarifa mbaya za mwenzako, hivi sheitani amekosa mjumbe mwingine wa kumtuma tofauti na wewe? Yaani wewe umekubali vipi kuwa balozi wa sheitani? Naeleweka au bado? Tusiwe wepesi kukubali taarifa tunazoletewa tena mbaya. Mtume alikuwa anakataza masahaba, la tuhadithuni an ashabi bishay, jamani tafadhalini msije mkaniambia lolote kuhusiana na masahaba zangu, fa inni uhibbu an akhruja ilaihim wa ana salima sadri, mimi napenda nikitoka masahaba wote niwapende, nisije nikatoka nikakumbuka siku na fulani alikuwa ananisema, si fulani alikuwa hivi, sitaki, msiniambie habari za masahaba zangu, sitaki. Kwa Umar alipopata taarifa akaona yeye ni kiongozi, ngoja ahakiki taarifa, akawapeleka wapelelezi wake. Wale wapelelezi kupita huku na huku wakamwambia Umar, hizo ni taarifa za uzushi. Saad ibn Abi Waqqas anazushiwa tu. Saad ibn Abi Waqqas anajua kuswalisha. Saad ibn Abi Waqqas ni mwadilifu, hakuna kama yeye. Umar akamwita Saad, akamwambia Saad, sikiliza, wewe bwana umebashiriwa pepo na Mtume, na wewe sina mashaka Mtume hawezi kumbashiria mtu pepo mtu ambaye ana makando kando. Wewe mpaka umebashiriwa pepo, Mtume kakuamini. Lakini ndugu yangu Saadi, watu wa jimbo lako hawakutaki. Nimefanya uchunguzi wangu, wengi hawakutaki, na nimefuatilia, nimeona huna makosa. Ushauri wangu mimi, na kuomba Saadi, kaa pembeni. Na kuomba Saadi ndugu yangu, kaa, huna makosa, unapatia, lakini hawakutaki, kaa pembeni. Saadi ibn Abi Waqqas akakaa pembeni, lakini kwa jinsi alivyokuwa ametengenezewa fitna, ile fitna ilimchukua. Na muone ubaya wa maneno haya, fitna, kuhamishahamisha, kusambaza sambaza maneno, ubaya wake. Saadi ilimchukua katika moyo, akanyanyua mikono akamwambia, ya Rabb, Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa huyu ameenda kunipelekea maneno kwa Umar, kunichonganisha na Umar, kuniharibia heshima yangu, na kuomba Mwenyezi Mungu mpe mambo matatu. Na kuomba Mwenyezi Mungu mpe mambo. Jambo la kwanza, Allahumma atil umra, Mwenyezi Mungu nakuomba kwanza mpe umri mrefu. Unajua ukiwa na umri mrefu kama kuna janga litakusumbua muda mrefu. Dua ya kwanza, Allahumma atil umra, Mwenyezi Mungu mpe umri mrefu.
Wa a'mi basara, na pofua macho yake. Mpe umri mrefu, pofua macho yake. Wa aridhhu lilfitan, na umkutanishe na skendo za wakina mama. Riwaya zinasema hajafa yule mtu, alifika zaidi ya miaka chungu mzima, zaidi ya 100, akawa mpaka zile nyusi zile kope zile zinaangukia kwenye macho, na akaja kukutwa na skendo za kina mama. Ikawa watu wakimuona wanasema asabatuhu da'watu Saadi, huyu bwana imemkumba, imemshika dua ya Saadi. Nachotaka kusema kitu gani? Mahala hawakutaki kaa pembeni, hata kama unatenda haki. Na kwa msingi huu, kama wanakuchukia bila sababu ya msingi, sawa sawa, wewe swala zako na maombi yako Mwenyezi Mungu anawapokea. Nimeeleweka hapo eh? Maswali mangapi hayo nimejibu? Mawili. Shekhe, machozi hayabatilishi funga. Umeridhika sasa eh? Machozi hayabatilishi funga. Hayabatilishi funga. Haya. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Tumempa haki yake. Maswali mengine yalobakia?
Yule pale aliuliza kuhusu kunuia kwa Kiarabu na ile watu kutia nia kwa sauti
Naam. Naam.
ya baada ya swala.
Naam. Nia. Hilo swala anauliza kama vile ilivyo katika khutba ya Ijumaa. Khutba hiyo ya Kiswahili hiyo ya nini? Ya Kiarabu. Sawa sawa. Kikubwa kinachotakiwa kuzingatiwa katika nia ni yale maeneo ya muhimu ya nia: kusudio na faradhi ya funga. Kusudio na faradhi ya funga. Hayo mawili yakikamilika, nia yako imefanya nini? Imekamilika. Yanayotakiwa kuzingatiwa katika nia ni lile kusudio na nini? Na faradhi ya funga. Na ndio maana nasema nawaitu sawma ghadin an adai faradhi Ramadhan. Ile faradhi isikosekane. Ikikosekana nia yako bado. Tumeelewana au bado? Ni sawa sawa pia katika swala. Leta nia yako unayojua yote, lakini ile faradhi dhuhuri usipoitaje swala hamna. Nimeeleweka au bado? Na nimesema an-niyatu mahalluha alqalb, nia mahala pake ni wapi? Moyoni. Na nia kilugha qasdu shay'i muqtarinan bi fi'li. An-niya lughatan alqasdu, nia kilugha ni kukusudia, wa shar'an, na kisheria qasdu shay'i muqtarinan bi fi'li, ni kukusudia kitu aliyakuwa kimekutana na kitendo chake. Na ndio maana tunawakatalia watu ambao mtu anatoka nyumbani eti kati ya nia ya kuswali ametoka na nyumbani anakuja na msikitini. Tunamwambia hapana, hiyo nia sio nia. Sawa sawa, lazima uje hapa unasema nawaitu faradha dhuhuri arba rakaati maamuman lillahi ta'ala Allah, yani nia inakutana na kitendo. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo nia ni maeneo hayo, kusudio pamoja na faradhi ya funga. Hayo ndio maeneo ya msingi ya kuzingatia. Na akmalu nia ni vile vile nawaitu sawma ghadin an adai min yaumi fardhi Ramadhan. Na ni vizuri kitamkania kama alivyokuwa anaitamka Mtume Muhammad. Mtume alikuwa Arabiyu, alikuwa ni nani? Mwarabu. Katika mambo ya dini zile nguzo leta kwa nini? Kwa Kiarabu. Sawa sawa eh? Naam. Swali jingine? Kuna maswali mawili.
Jamani, kama tumesahau,
Kuna mtu swali lake nimeliacha?
kama kuna swali limesahaulika.
Hilo lilikuwa nabii yake kuhusu kutamkishana sasa kwa sauti, kutamkishana ile pia baada ya Isha.
Naam. Kwa nini tunatamkishana? Kwa nini tunatamkishana nia? Tunatamkishana nia ili kupata ukamilifu wa ile nia. Na kwa kuwa wengi wetu hawajui kuhusiana na utaratibu mzima wa kufanya nini, wa kunuia, na ndio maana ikaonekana ni vizuri watu wafanye nini, wafundishwe sawa sawa. Lakini pia ule ubinadamu, mtu anaweza akafanya nini, Akasahau. Kwa akija kuswali swalatul isha, atamkishwe nia iliyokamilika. Lakini pia kama ni mtu wa kusahau, akiwa amenuia pale ndio inakuwa imefanya nini? Imepita tena imetoka. Tumeelewana Sheikh wangu eh? Naam. Kwa hiyo sababu kuu ni hizi. Na mtu ukiweza mwenyewe hata baada ya kufungua tu pale kwamba Allahu akbar, Allahu akbar, umekula zako tende zile. Sawa sawa eh? Baada ya kula tende pale pale ukatiania na waitu sauma ghadi, hamna shida. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu usiku ushafanya nini? Ushaingia. Tumeelewana Sheikh wangu eh? Hadha nafikiri yameeleweka. Mwisho una swali?
Bado kuna swali hili limetoka kwa mwanamama, asema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Haya. Naam.
Mimi nina swali katika shekhe alisema watu watatu hatokubali Mwenyezi Mungu funga yao katika masuala ambayo watu hawafahamiani. Nimekuelewa hapa ni watu wenye magomvi, ndio maana yake.
Sawa.
Sasa akasema, je, kama mimi huyu mtu najitahidi kumsemesha, yani kutaka tuzungumze tuelewane, yeye hataki, makubaliano hayafikiani, sasa inakuwaje na funga yangu?
Naam, mimi nitumie nafasi hii kutoa wito kwenu mliohudhuria katika darasa hii, hadhara huu, lakini na kwa wanaotufuatilia kupitia media mbalimbali. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kama Waislamu kuwa katika hali ya mabifu. Na ndio maana hata Lailatul Qadri haipati mtu ambaye yupo katika bifu na mwenzake. Kama mnakumbuka, Mtume anasema kharajtu liukhbirakum an Lailatul Qadri fatalaha rajulani minal muslimin, nilikuwa nimetoka niwaeleze kuhusiana na Lailatul Qadri, wakagombana wawili katika Waislamu. Farufiat, ikaondoshwa ile Lailatul Qadri, ikafunikwa Lailatul Qadri. Yani ugomvi kati ya mtu na ndugu yake Muislamu umepelekea Lailatul Qadri kufunikwa kwa sababu ya ugomvi. Kwa hiyo nitoe wito jamani, wale ambao hatujakaa sawa, hatuna maelewano mazuri, tuwekane sawa kabla ya mwezi wa Ramadhani kuingia, tusemeshane kabla ya Ramadhani kuingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye yupo katika bifu na ndugu yake Muislamu, amemhama ndugu yake Muislamu kwa kipindi cha mwaka mzima, kasafkin lidimaihi, ni kama amemwaga damu, ni sawasawa amempiga bastola au amemkata panga ndugu yake Muislamu. Sasa mtu kakaa na mwenzake miaka 3 hawasemeshani, miaka 5 hawasemeshani. Mimi kuna mtu mmoja nimemkuta, binti mmoja anasema mimi baba yangu fi dunia wal akhirah. Kweli baba yako mzazi, mnajua sababu nini? Baba yake kampa talaka mama yake. Baba yake kampa talaka. Kwa kitendo cha baba yake kumpa talaka mama yake, yeye anasema simsemeshi baba yangu mimi fi dunia wal akhirah. Na anavaa hijabu na anaswali, lakini hasemeshani na baba yake mzazi. Ndugu zangu, tukaweke mahusiano vizuri na ndugu zetu. Hivyo vinyongo tuvifungue, tusameheane. Wa khairuhuma man yabda bisalam, mbora wao ni yule anayemwanza mwenzake kwa salamu. Siku moja kuna mtu alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mimi nina ndugu, kila nikimuunga yeye ananikata, kila nikimuunga yeye anafanya nini? Mtume alimwambiaje? Usiache, wewe una msaada wa Mwenyezi Mungu madamu unamuunga, na akiendelea kukataa ungo lako, hayo maelewano unayoyataka ni kama vile Anajimwagia na wewe unamwagia jivu la moto wa Jahannam. Yule ambaye anakataa maelewano anaambiwa bwana yaishe, anasema mimi huyu fi dunia wal akhirah, huyu akiingia peponi mimi natoka. Huyu wa namna hii ni sawasawa anajimiminia mwenyewe jivu la moto wa Jahannam. Tukaweke mahusiano yetu vizuri na ndugu zetu na kaka zetu, dada zetu, shangazi zetu, wazee wetu ambao wametulea, tukaweke mahusiano nao vizuri kabla ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Huu ni wito ambao nautoa. Nimejibu eh? La mwisho namalizia. Kohozi. Kohozi likiwa halijafika hapa katika ulimi, mtu akawa na uwezo wa kulitema, halijafika, halifunguzi. Lakini kohozi ambalo mtu anaweza akalitema linafunguza. Narudia, kohozi likiwa likuwa bado huku halijatoka, kohozi likiwa bado liko huku ndani halijatoka, bado liko huku halijatoka hapa katika sakafu ya mdomo, ukawa na uwezo wa kulitema katika mazingira kama hayo, kohozi halifunguzi. Lakini likishakuja katika sakafu ya mdomo na una uwezo wa kulitema, ukakazia swaumu, linafunguza. Sallu ala Nabii Muhammad, sallu ala Nabii Muhammad. Hili nimeona nilimalize kabisa, nisije nikadaiwa. Nimelimaliza kabisa. Baada ya kuyasema hayo, ja'alana Allahu mimman tazakka.
Samahani mwalimu,
Allahumma salli ala sayyidina.
naomba nikazie hapa. Umetema umesala umefunga sala kama hivi, kama nasali isha. Umekuta kwenye sakafu ya mdomo sehemu ya kutema hamna, inakuwaje?
Una swali isha, wasiwasi wako nini mzee wangu? Tunazungumza ukiwa katika funga mchana, mchana wa Ramadhani, usimeze, angalia namna, usifanye nini?
Na mchana nasema.
Usimeze. Likishafika katika sakafu ya mdomo unaweza, fa anta qadirun ala majiha, ukawa na uwezo wa kulitema na hukulitema, kohozi lile linafanya nini? Linafunguza. Tumeelewana mzee wangu? Tahadhari zote zichukuliwe. Watu wengi ndio makozi wanakazia swaumu, hamna. Sawa sawa. Kozi likiwa huku alifunguzi, likishatoka hapa linafanya nini? Linafunguza. Tumeelewana vizuri eh? Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.